Ingawa kuna thawabu, ni ghali na ni ghali mno unapokuwa kiziwi na una mtoto aliyewezeshwa tofauti. Ukosefu wa mawasiliano bora kwa kukosa mkalimani katika vituo vya afya ilikuwa ni wimbi la masikitiko kwa Divina, akijiona kama mpuuzwa na asiye na watu. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Esther Gashunga anatueleza zaidi.
Mimi ni mama mwenye ulemavu wa kutosikia na niko na watoto wawili. Na wakati huo mtoto wangu alipozaliwa hakulia. Hakuwa mtoto kama wale wengine, aliwekwa kwa incubator kwa photolight kwanza, juu alikuwa na jaundice for 3 days, kwa siku 3.
Miezi 5 ya kwanza, Divi alisalia hospitalini huku akimwacha mtoto mikononi mwa dadake.
So nilipotoka hospitalini nilikuja nikapata mtoto wangu alikuwa hali mbaya.
Ni pigo la maisha, moyo wake ukiuguza makovu ya kujiona ulimwengu wa upweke kutokana na ulemavu huu.
Kwa sababu mimi ni single mom, nilikuwa na shida sana za wakati mwingine kukosa pesa. Nilikuwa namshughulikia, wakati mwingine hata nakosa chakula. Na pia alipofika umri wa kuenda shule, nilienda hospitali na nikaambiwa mtoto wangu ako na Down syndrome.
Upendo wa mama ndio dhabihu halisi, kwani hutoa kila kitu alichonacho kwa watoto wake, awe na ulemavu au asiwe nao.
Nilipenda mtoto wangu sana, kwa hivyo nilikuwa nambeba sana, namchunga sana, ninakaa tu na yeye, sikumwachia mtu mwingine. Hakuwa vile na nguvu, macho yake alikuwa anafunga funga sana. Nilijaribu kumshughulikia, kumchunga, na ninashukuru Mungu ati wakati huu ako sawa. Kile kitu inamsumbua ni mwangaza tu.
Hata hivyo, Divi anahisi kuwa bado kuna unyanyapaa kwa walemavu, haswa viziwi.
Kama mimi nilipoenda kujifungua, ninaitana, ninapiga nduru, siwezi hata tembea, lakini hawakuwa wananishughulikia vile inafaa. Nimeenda kwa National Council for People with Disabilities, nimeenda kwa nikijaribu kupigania haki za mtoto wangu, lakini sijapata. Tumeenda mahali kwingi tukitafuta shule yenye naweza peleka mtoto wangu kwa sababu ya ulemavu wake, lakini ilikuwa ngumu sana. Mwaka jana ndio Judy alikuja hapa tukaweza kupata shule, na ni shule ya watoto wa kawaida. Madaktari wanapo ndio wahitimu, lazima daktari kwanza pia akuwe amehitimu kufanya sign language, ndio tuache kukuwa na yo ati wakati wanaenda hospitali, wakati mtu amefanya kazi miaka kadhaa ndio anakutana na mtu aliye na ulemavu wa kusikia, anashindwa ataanza wapi, anashindwa atafanya nini.
Shirika la Talking Hands Listening Eyes limesaidia kina mama wengi, lengo kuu likiwa la kushughulikia afya ya akili na uzazi wa mwanamke kiziwi.
Wale mama ambao ni deaf wako pale nje na wanatafuta mahali pa watu wanaweza simama na wao, especially kwenda hospitali kuelewa ni nini daktari anasema, ama watu wanaweza pigania haki zao juu si hospitali peke yake, kuna mambo mengi sana. Waingie, watu join Talking Hands na watu tafute FLEP, inaitwa FLEP kwa mtandao, na wataweza kutupata.
Esther Gashunga, NTV.